Hello guys, hope mpo salama popote mlipo. Tupo ndani ya Rose Selina Show. Nasema asanteni sana kwa support yenu. Aki Mungu aweze akawabariki popote mlipo. Nasema asanteni sana. Juzi hapo nilifanya hiyo video yenye iko nyuma hapo. Tulikuwa 2700 subscribers. Leo tuko 8000 subscribers. Aki nasema asanteni sana. Kama sio nyinyi singekuwa nimefika hapa. Hiyo support yenu, aki Mungu aweze kuwabariki. Leo ningependa kuongelelea simu yenye nilipokea, bado nimebaki mdomo wazi. Mnakosana na mtu bwana yako sababu ya msichana fulani, kisirani tu imetokea, eh? Alafu wakikosana, jamaa anakupigia simu kukuuliza, yani unaulizwa ako wapi, ni kama mimi ndio nakuanga na yeye. Like serious? Vitu zingine jamani, hata unashindwa watu wanafikirianga nini, sijui kama ni kurogwa ama ni kuchanganyikiwa. Mtu analia pale na ilihali ndugu yake ako hospitali, yeye hataki hata kujua, na yeye ndiye anawasaidianga. So wako pale ni simu wananipigia kunipigia. Jamani, hata nataka mwache comment hapo hapo chini nione sasa kama ni makosa ama ni nini, ama mi kufuatilia. Hata si kufuatilia. Watu wa familia sometimes mkiachana, hawaonangi kama mmeachana kabisa, wanaonanga ni kama tu mko pamoja, kama vile sisi tuko huku Nairobi, wao wako nyumbani. Hawaelewangu, yani wanaona tu ni kitu ya kawaida. So simu pale, huyu mtu akikataa kuchukua simu ananipigia. Lakini huyu jamaa alinisaidia sana, huyu ndugu yake. Mi wakati nilipatanga accident, nilikuwa kwa shida kubwa sana. Sikukuwa na rafiki. Hakuna mtu mwenye alisimama na mimi, isipokuwa watu wa kanisa. Kuna wale wamama wa kanisa walisimama na mimi sana sana, na mapasta wengine. Hao ni watu wenye hata walinichangia pesa ya hospitali. Kwa sababu sasa venye ilifanyika, ile gari wakati tulianguka na gari, driver alitoka, akatoroka, akaacha gari ikienda. Gari ilienda mpaka ikaenda ikafika mwisho. Gari kufika mwisho, tulikuwa hapo mbele, hapo ndio niligonga ukuta, walibomoa ile gari wakanitoa. Nikawekwa chini like 2 hours. Sikukuwa na mtu wa kunisaidia. Lakini Mungu tu ni wa miujiza, nilipatana na watu pale, nikafika hospitali, wamama wa kanisa wakajitolea, wengine wakakuja kuni, hao ndio walinisaidia. Nasema asanteni sana, ni wengi sana wa kanisa walisimama na mimi, watu wa kanisa. Popote mlipo, Mungu aweze kuwabariki. Mungu aweze kuinua kazi zenu. Kusema kweli, hao watu walinisaidia sana. Kwa sababu mimi nilikuwa hata singejiweza. Naona nilikuwa na time, hii ni picha yenye nilikuwanga nimepata accident. Ndio hiyo, nilipatanga accident. Singeweza hata kutembea, nilikuwa natembea na hizo ma crutches. Unaona mguu ndio hiyo. Mguu mmoja niliwekwa plaster, hii ingine wakasema hawawezi weka, miguu ilikuwa imecrack yote. Kucrack vizuri sana. Chuma iliingia kwa hii mguu moja, karibu itoe vidole zote za miguu, na hapa kwa magoti nikakatwa sana na chuma. Nimetembea na hizo macrutches sana. Na sikuwa na mtu wa kunisaidia. Lakini huyu ndugu ya Ezekiel ndiye alikuwa mtu mwenye anaweza akakupigia simu, hata akuulize mko aje, akusaidie pale penye anaweza. Hey, jameni. Vitu ziko kwa hii dunia. Ezekiel ako pale akilia, sijui nani amemtoroka. Yaani mwanaume mzima jameni, kulia, mkuange serious. Hii kitu sioni kama ni kitu ya kawaida kusema ukweli. Lakini hata vile alilia hivyo, watu wenye tumekuwa kwa maombi, tunaambia Mungu ni asanti, ni kama miracle. Huyu mwanaume kutoa machozi na hiyo kiburi yake, ni kama ni Mungu tu, wacheni niwaambie. Hata nilikuwa napanga tuitane sherehe, hata kama wenye wako Nairobi tutaenda pale Uhuru Park. Tuweke hata ngoma tu, tudance, tusherekee. Hii si kitu ya kawaida. Yaani tuweke tu, mwenye anakunywanga kandrinki pale anaweza akakunywa, mwenye akunywa anaweza akakunywa kama maziwa kama mimi. Jameni. Hiyo kitu nayo, hiyo tutapanga, hiyo sherehe lazima tuifanye. Tuweke hata kama ni ngoma peke yake. Tuambie Mungu hata ni asante. Hii si kitu ya kawaida. Nataka nionyeshe ndugu yake, jameni, ndio muone Ezekiel hayuko normal. Huyu jamaa hayuko normal, tunasema ako normal but hayuko normal. Huyu Vitu zenye zinafanyika si vitu za kawaida. Hmm? Ndugu yake ameumia, amebadilishwa hospitali tatu, mbili, sahii ako hospitali ya tatu. Wenye hawamjui, kuna video tulifanya na yeye wakati tulienda nyumbani. Huyu jamaa alinitetea sana. Ai, hii kitu inaniuma, ila sasa sina la kusema. Nataka niwaonyeshe pahali penye tulikuwa na huyu jamaa. Huko mnamuona hapo. Tulifanyanga na yeye video. Kuna video tulifanya na yeye. Mkirudi pale nyuma kwa 2K TV utamuona pale. Ndio huyu sasa hivi. Ona venye anakaa jamani. Ni Ezekiel haoni. Serious? Anapigiwa simu hata atume pesa haezi. Anauliza tu Daniela, Daniela, Daniela. He, nakwambia huyu jamaa haki ako na shinda. Hmm? Hii ni kitu yenye sija, unaona? Unamuona? Unaona ndio huyu. He. Ameumia, ako hospitali. Sina kitu mimi naweza nikasema kwa sababu naelewa uchungu wa kupata accident, ukose pesa, ukose mtu wa kukusaidia pale. Si eti mimi niko na nguvu ama niko na uwezo, lakini nataka kusema hii kitu yenye ndugu yake anafanya si kitu mzuri. Hata kama mnaona kama nataka kuingilia familia, si eti nataka kurudi kwa huyu jamaa. Huyu jamaa nishamalizana naye, lakini siwezi kuwa na uadui na kila mtu. Na tena hata kama tunaonanga mabaya ya mtu jameni, unajaribu kuangalia pahali penye mtu alikusaidia. Kama kuna kitu kizuri ashaifanya kwako. Kumbuka, kumbuka hata unajua sometimes sisi binadamu husahau. Kama mtu amekufanyia kitu mbaya, unasahau mazuri yote yenye ashaikufanyia. Sasa hata kama imefanyika kile chenye kimefanyika pale, huyu ndugu ya Ezekiel amenitetea kwingi sana, amesimama na mimi sana, amenipromise vitu mingi sana. Ni kama sasa ndugu yangu mkubwa. Mimi naona kama ni ndugu yangu. Kwa sababu vile anasimamanga na mimi, si rahisi upate ni leo anasimama na wewe hivyo. Na sasa hivi ako hospitali na ndio hiyo ndugu yake hataki kusikia, hataki kujua. Niko na mashinda sijakataa, lakini ingine Mungu aingilie kati. Kitu kingine ningependa kusema jameni, kuna vitu zinafanyika hapa, yani unapata. Unajua sisi wanawake tunakuanga na weakness moja. Mwanamke anaweza akakasirika na wewe na usijue. Mwanamke anaweza akakuchukia na wewe haujui. Uko tu pale unaona kama mko pamoja. Mwanamke ukishavunja roho yake, inakuanga gumu sana hiyo trust kuirudisha tena. Haezi akakuamini tena. Unapata pale uko pale, umeng'ethia wewe, unaona vitu zako ziko sawa. Wanawake si kama wanaume. Wanaume wanaweza wakalimana mangumi sasa hivi tunaongea na saa 7 uwapate wanakulia kwa sahani moja. Wanaume wako sawa na kunini. Lakini hao wengine, watu kama sisi wanawake, hata ukisamee huwezi ukasahau. Unasamee mtu lakini huwezi ukasahau. Na ni vizuri sana watu waelewe kukuwa na utu ndani yao. Hata kama mnasema ni kurogwa sijui nini, hizi vitu zenye tunajua vitu zinafanyikanga pale nje, si eti hatujui. Tunajua usharati imejaa pale nje. Watu hawakaangi hivyo. Hakuna mwenye ajui. Fuata fuata huko nje utajua watu hawakai hivyo. Lakini haiwekangi the way tunaona wengine wanaweka, kusema ukweli. Hii kitu inauma. Lakini naye Mungu anafanyanga miujiza yake kulingana na mipango yake. Unaweza ona kama vitu zimeharibika sana, unaweza ona ni kama Mungu amekuacha, lakini mi najua ni Mungu. Acha niseme tu ni Mungu. Labda kuna kitu Mungu aliona pale akasema acha nikuondoe hapa ndio kusikue hivi na hivi na hivi. So ningependa kusema hivi, watu wakue at least msikuange hivyo wanaume. Unajua kuna wengine wazuri lakini kuna wengine jameni, hapana. So kitu kama hiyo hata mtu akikurundia hata akufanyie nini. For example sasa kama mimi Huyu jamaa sasa ati anataka kunirudi. Hata nini anaweza akanipea? Yaani hiyo trust. Yes ikarudi. Yes. Hata kama mnasema ni uchawi. Yes. Ni vitu mingi zinafanyika pale nje. Watu wanaona ni kama watu, sijui nitasema ni nini. Hata kama ni mapepo, ni sawa ni mapepo. Lakini hii pepo ikikuja, lazima ukuwe umefungua roho yako ndio iingie. Haikujangi ingie papo. Vitu zimekuwa mingi pale. Tumeyapitia, tumejionea, tumekuwa na changamoto mingi, lakini nasema asanteni sana kwa wale wote wameniombea, kwa wale watu wamesimama na mimi. Aki, tutaitana sherehe. Mimi naona tukiitana sherehe. Tuitane sherehe pale, turukaruke. Tuambie hata Mungu ni asanti. Huyo mtu kutoa machozi sio kitu rahisi. Naona watu wanarukaruka pale, vitu ni mingi. Msichana anapotea, yani hakuna topic ingine inaweza ikaongelelewa sasa hivi tunaongea. Hata umwambie nini, hata akina nani washuke. Imekuwa too much ya hii jambo. Lakini ni makosa sana kwa sababu watoto wako watakuja kuwatch hii kitu na haitaleta picha mzuri. So ningependa jameni watu wakuwe na utu ndani yao. At least hata kama watu wanafanya usharati pale. Yani at least na kuna vitu huwezi ukazuia wanadamu, acheni niwaambie. Mkifuata fuata ni vile hii kitu imewekwa hadharani. Ndio mnaona kama kuna kitu tunaanika. Hakuna kitu tunaanika hapa. Tukifuata hizi manyumba ziko na maneno, watu wako na mambo. Utasikia wangu alienda, wangu alienda, amefanya, ametoroka na mtu. Yaani kuna mubaba mwingine niliambiwa. Sikuamini. Huyo mama alifanya nikakuwa na nguvu mara 5. Aliniambia alipata bwana yake na mtoto wake kuzaa. Mtoto akiwa form 2. Hiyo kitu jameni ilifanya nikashindwa. Nikaona yangu kama ni kidogo. Yaani huyu mama alikuwa na doubt bwana yake, alikuwa na doubt bwana yake, labda wanakaa na huyo msichana kwa wanaenda out kila siku na huyo msichana, sijakataa ni mtoto wake. Kila kitu hata DNA ikifanywa ni mtoto wake. Wanaenda out, ananunua nguo na maviatu. Yaani zile vitu mtoto anabaiwa, hata mama mwenyewe hajaiona vitu kama hizo. Akanunuliwa manguo, viatu, mtoto anavaa kiatu ya 7 ama 8,000. Mama mpaka anabaki ameshangaa. Siku moja ya siku akasema, mimi nitatime hao watu nione. Akatoka na nyumba ni kubwa, akatoka na hii mlango ya mbele. Wakafikiria ameenda. Akazunguka akaenda akarudi na mlango ya nyuma, akaingia kwa room. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ananielezea na amenielezea hii wakati niko kwa hii situation. Alienda akaingia hapo, akaingia chini ya kitanda hapo, akajificha. Ai, akangojea watu ndio walipanda. Baba yake, baba na mtoto wake. Ndio muone dunia imeisha. Baba na mtoto wake. The way waliingia alisema hawa watu sitawastua kwa sitakuwa na evidence. Aliwangojea mpaka the last minute. Alishindwa sasa aamuke, apige nduru, haite majirani, awaitie polisi, achome nyumba ama awaue. Huyo mama hakuna hatua alichukua kwa sababu ni bwana yake na mtoto wake kuzaa. Dunia iko na mambo. Unaweza ukaona yako kama ni kubwa, lakini watu wakifungua roho zao ndio utakuja kuona watu wako na mashinda kusema ukweli. Hiyo nayo utaiweka wapi na utaiongelelea aje? Kwa sababu kuna hata mama mwingine akanipigia simu. Kuna wamama wawili hao ndio walifanya nikaona yenyewe life yangu ni mzuri kabisa, hata kama nimefanyiwa madharau. Huyo mama aliniambia walikuwa na mali sana, wakakosana na bwana yake. Alitoka huko alikuwa na mtoto wa baby class, alafu alikuwa na watoto wengine twins wakiwa na 3 months, wakafukuzwa, akatolewa nje nao watoto. Alifunga mmoja mbele, mwingine nyuma, mwingine akashika mkono, hata manguo hakuweza kubeba.
Akaenda kwao akifikiria hii kitu ni kitu basi itaisha. Alikuja akapata ile kitu basi inaendelea inaendelea, mwanamke mwingine akaletwa kwa boma. Yeye na watoto wake watatu wakaenda kuhangaika. Huyo mama amehangaika na watoto. Ni yeye alikuwa ananielezea. Alihangaika na watoto. Amelea watoto na shinda. Amelea watoto na shinda. After 8 years wale watoto washakuwa wakubwa. Una imagine mtoto alianza kukufa mmoja kwa mwingine. Mtoto alikufa wa kwanza, huyo first born, kukakaa wale twins, mwingine akakufa, kukakaa mwingine akakufa. Huyo mama sasa hivi amehangaika, amebaki bila mtoto. Ndio muone watu wanapitia mengi kwa hii dunia. Unaweza kaa chini uone kama yako ni makubwa sana. Hebu niambie huyo naye atasema nini? Alizika watoto wote watatu, wote wakakufa. Alafu na bado ndio uone sometimes wanaume wengine hata wananga huruma ama nini. Hao watoto hata wakati huyo mbaba alisikia wamekufa, hakushughulikanga. Alingojea watoto wakakufa wote. Wakati watoto walikufa wakazikwa wote, ndiye alikuwa anampigia simu akamwambia sasa aende uzae wengine. Jamani, watu wakuwe na utu. Hii dunia iko na mambo mingi. Ukiingia kwa kila boma wakwambie yale wanapitia ama ile kitu inafanyika, ndio utajua yenyewe dunia iko na mambo mingi. So mi nimekuwa kwa mashinda, nimelia sana, nimehamia pale penye nimehamia, niko pale nahangaika, nikiona kama ni, yani nilikuwa nakaa chini tu machozi inaanza kutoka, lakini wakati wa mama walinipigia simu wakanielezea, aki Mungu awasaidie. Lakini walifanya nikaona enyewe yangu sio shinda, yangu sio shinda, kwa sababu watu wanapitia pale nje, Watu wanapitia. Kuna mama mwingine kwetu mimi pahali penye nimezaliwa nyumbani, huyo mama alipigangwa na bwana yake, kupigwa na bwana yake akiwa na katoto ka 2 months. Alichapwa, akagongwa, akagongwa, alafu akamvunja miguu yote mbili. Alikuja na ile na kimti kile kimbao hiyo nini ya kutoanga, ni ile yenye tunatoanga nayo mahindi hiyo. Alimgonga akavunja miguu. So watu wale wenye alimpeleka hospitali walimpeleka wakifikiria tu, waliona miguu kwa miguu ndio ilikuwa imevunjika. Wakampeleka hospitali, akaenda akatengenezwa, akalazwa, akawekwa plaster. After 2 days daktari hata hakushughulika na pahali pengine. Unajua sometimes hizi private kama hujasema kuna pahali pengine kuna kuuma, wanaachana na wewe. After 2 days akaenda nyumbani, wakampeleka nyumbani. Bado maumivu sasa, akafikiria labda ni hiyo kupiga pigwa. Huyo mama alikaa one week. After one week akarudishwa hospitali kupimwa tena, kwa tumbo ilikuwa imeanza kufura. Kumbe vitu za ndani zote zimeoza. Huyo mama alienda na akakufa. Namjua jirani yetu pale penye nimezaliwa. Ni mama alikuwa rafiki yangu sana. Huyo mama akakufa. Wakati huyo mama alikufa, watu wa kina mama walikuja wakakamata yule jamaa akawekwa ndani. Ndio uone hapa Kenya mnaweza pata mtu mwenye ako na makosa kubwa ako nje anatawala, na mtu mwenye hana makosa ndiye amefungiwa pale ndani. Ukifuatilia vitu mingi utakuja kugundua hiyo kitu. Hiyo jamaa aliwekwa ndani. Wakati hiyo jamaa aliwekwa ndani, hakumalizanga hata miezi 3. Alikaa mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Walienda wakagongana 100,000. Jamaa akatoka. Sasa hivi ako nje huko anatawala. Na ndio unaona hiyo kitu inapea watu wanaume wengi sana kiburi ya kuona hata basi, hata nikikufanyia kitu nitaingia ndani na nitatoka na utakuwa umekufa. Haiwezi kuwa kitu mzuri. Kwa yale mimi nimejionea ni mengi, ni mengi. So dunia iko na mambo mingi, mambo ni mingi. Yaani siwezi nikakueleza. Lakini ndoa ziko na changamoto mingi sana, na ndio sitachoka kusema kama unaona bwana yako anakuchapa, Unachapwa, my friend, usivumilie. Hiyo sio kitu ya kuvumilia. Huyo alikuwa amezoea kuchapwa hivyo.
Lastly, si aligongwa mpaka akakufa. Jamaa si aliwekwa ndani. Na saa hizi tunaongea si ashatoka. Saa hii ako huko nje. Na alioa mwanamke mwingine akaleta. So, mwanaume si mtu wa damu yenu useme ati hey, kuna wanaume wazuri lakini ukiona sasa imeanza kuwa vita, huyo ondokea tu my friend. Acha tu nikwambie ukweli. Hiyo sitachoka kusema. Kwa leo iko tu sawa, nasema asanteni sana pale, msisahau kusubscribe, msisahau kucomment, msisahau kushare. Labda kuna mwingine anapitia haya, iweze kumfikia na uturn on ako kwa notification, ndio at least ukiweka kitu ya kuelimishana iweze kukufikia. Shukran sana, Mungu aweze kubariki. Asanteni.